Na asubuhi ya leo na saa hii tena tutapata faida kutoka kwako. Ninanyamazisha kila mamlaka ya giza, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Bali Roho Mtakatifu, onekana na ukadhihirike kwa neno lako la kuponya, kwa neno lako la kujenga, kwa neno lako la miujiza, kwa neno lako Bwana la kuhuisha, kwa neno lako Bwana la uponyaji, kwa neno lako la faraja. Mtumie mtumishi wako. Asante kwa sababu wewe umemuandaa naye atasimama sasa, na mimi namuacha katika mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu utatuhudumia na ukaseme na kanisa lako, seme na mama yule, sema na nyote, nasi tuko tayari kusikia. Asante kwa sababu utamtia nguvu na mafuta mabichi mchungaji wetu na mtumishi wako. Sote tuseme amen.
Haleluya. Haleluya. Mara ya mwisho, haleluya. Malizia na kumpigia Bwana Yesu makofi. Asante baba yetu kwa wokovu. Tuende sasa tukashirikiane maneno ya Mungu wakati huu, na nitaomba mtu wa kunisomea. Bila shaka mzee uko tayari au Mike. Asante. Mungu asifiwe sana. Na mimi nitumie nafasi kwa kweli kumshukuru Mungu kunipa neema ya kusimama mbele yenu. Leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka mpya 2024, na Jumapili ya kwanza na mimi nasimama mwaka huu uweze kushirikiana na wewe maneno ya Mungu. Nataka tusome pale kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25. 25. Tusome pale kuanzia mstari wa 29. Tuanzie 29. Alafu tuendelee pale. Msomaji nisaidie 29.
Mwanzo sura ya 25 mstari wa 29, Biblia inasema Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa. Kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Mungu asifiwe. Mchana wa leo tutajifunza maneno ya Mungu hapa. Na nimeandika hivi wale wanaoandika, lakini pia hata wewe ambaye huandiki unaweza ukashika hiyo na yajue mambo manne yanayoweza kuzuia baraka zako kutoka kwa Mungu. Mambo manne uyajue yanayoweza kuzuia baraka zako kutoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tutaona mambo mengi hapa.
Sote tunawafahamu hawa watu wawili, vijana wawili ambao tumewasoma hapa. Hawa vijana ni watoto wa Isaka, Esau na Yakobo, wajukuu wa Ibrahimu. Na tunasoma sana habari zao. Na leo natamani tujifunze hapa mambo kidogo. Haya mambo manne mazuri. Leo tunamalizia mwezi Jumapili hii ya mwisho kabisa ya mwezi wa kwanza katika mwaka mpya. Kwa hiyo bado tunamalizia kufanya maandalizi ya kutembea na mwaka mpya. Haleluya. Bado tunamalizia, na nadhani leo ndio tunamalizia malizia kidogo yale maandalizi ya kuanza safari ya kutembea katika mwaka mpya. Tangu umeingia mwaka huu tumekuwa tukijifunza maneno mbalimbali, mafundisho mbalimbali, lakini yote yalilenga kutusaidia tunapotembea katika mwaka huu wa 2024. Tumejifunza mambo mengi na leo tunamalizia. Lakini huo ni mtazamo wangu. Mungu asifiwe sana. Kwa nini tunapoteza baraka zetu kwa Mungu? Hata kama Mungu anaweza akawa ameahidi, amesema atatubariki, amesema atatufanikisha, anasema atatupatia, kwa nini tunapoteza? Na hili ni jambo la kawaida tu. Mungu anaweza kakuahidi kitu, usipojua namna ya kutembea na kuweza kuvifikia vile vitu, Bwana hapa njiani anaweza akaahirisha, akabadilisha. Sasa hii ni muhimu sana kuweza kujua. Na unaweza ukajua Mungu ametuahidi vitu vingi na uko tayari kutupa, lakini bado naona Mungu anavyotoa kwa watu ni tofauti tofauti. Anaweza akatoa kwa huyu, mwingine asimpe, lakini wote ni watoto wake. Anaweza akampa huyu, lakini huyu asimpe. Tunaweza tukajifunza hata hapa tu, watoto wawili wa mzee Isaka. Unaona Mungu anataka kumpa mwingine, anataka kumpa huyu Yakobo, huyu hataki kumpa. Mungu ana namna ya hiyo, ya anaweza usipotembea vizuri, hata kama amekuahidi. Ndio maana unaweza ukaona tunatofautiana baraka zetu tunazoweza kuzipokea kutoka kwa Bwana. Na si baraka tu, hata mahitaji yetu. Unaweza ukaona huyu anapokea, huyu bado hajapokea. Unaweza ukaona huyu amepata, huyu mwingine bado. Kuna vitu Mungu anaangalia, kuna vitu Mungu anatazama. Sasa leo tuone mambo manne, na haya mambo manne bila shaka Mungu atatuongoza kuweza kupata kitu fulani. Wana wa Israeli awatoe Misri wote na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini unaweza kukubaliana na mimi, si wote walifika. Maanake hapo kuna vitu havikwenda vizuri. Unaweza ukaona wana wa Mungu wakati wa Nimrod, ukisoma Mwanzo 11, mpango wa Mungu watu wasambae, waende kila mahali, maana Mungu alikuwa amewabariki waijaze nchi. Nimrod na wenzake anasema hapana, tukae tu mahali pamoja. Mungu alikasirika akawachanganyia lugha, maanake walitoka kwenye mpango wake, waliondoka kwenye kusudi lake. Unaweza ukaona kanisa la kwanza, Mungu anatamani watawanyike, waende mashariki, waende magharibi, waende kusini Na kaskazini. Wao wakaamua tunakaa Yerusalemu. Mungu akakasirika. Maanake ili tuweze kubarikiwa ni lazima tutembee katika mpango wa Mungu. Ili tuweze kupokea kutoka kwa Mungu ni lazima tutembee katika njia ya Mungu. Ili tuweze kumwona Mungu katika mahitaji yetu ni lazima tutembee katika line ama mstari wa Mungu. Hiyo ni mifano tu michache nimekuonyeshea. Hapa tutawaona hawa wote wote. Mimi na kwa mtazamo wangu naona wote walikuwa na changamoto. Sasa Mungu ameahidi. Biblia inapozungumza habari ya mzaliwa wa kwanza, alikuwa na baraka zake, tutaziona. Na aliyekuwa na haki ya kuzipokeza baraka ni Esau, mtoto wa kwanza. Lakini hapa Mungu anasema hapana, huyu wa pili, huyo ndiye nitampa. Kwa maneno ya unabii, kwa maneno aliyotangulia kusema kwamba Yakobo ndiye atabarikiwa. Sasa ili neno la Mungu liende vizuri, watu wasione Esau ameonewa na Mungu. Kuna mambo ambayo Esau aliyafanya ambayo sio mazuri hapa, na hayo ni ya kuogopa sana katika maisha yetu tunapotembea na Bwana, tunapoanza mwaka huu, kama tunataka kubarikiwa, kama tunataka Mungu ajibu mahitaji yetu, kama tunataka Mungu atutokee, ni mambo ya kuangalia na yenye tahadhari kubwa sana. Mungu atusaidie sana. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 10, utaona Mungu sisi ni kazi ya mikono yake. Sisi ni watu wake wote, na ametuumba ili tufanye kazi zake. Mungu hata alipotuokoa anatamani tufanye mambo mazuri, mambo mema, ili tuweze kupokea mambo mema kutoka kwake. Haleluya, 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 haleluya. Sasa ziko kanuni nne ambazo tunataka tuziguse hapa kupitia maisha hawa vijana wawili. Kanuni ya kwanza ama jambo la kwanza linaloweza kusababisha wewe usipokee baraka za Bwana, hata kama Mungu amekuahidi, hata kama Mungu amesema atakupa. Ya kwanza ni kutokuwa na imani ya kutosha. Hali hii inaweza ikazuia baraka zako. Imani ya kutosha, ama kuwa na imani hafifu, ama kuwa na imani ya mashaka, ama kuwa na imani ya kusitasita. Ukisoma kwenye mstari wa 29 mpaka 30, unaweza ukaiona imani ya Esau. Unaweza ukaiona imani ya Esau ilivyokuwa ndogo sana, kiasi cha kuweza kuuza nafasi, kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja, kwa chakula kimoja, chakula kimoja, chakula kimoja. Anauza haki ya mzaliwa wake wa kwanza, anauza wokovu kwa chakula kimoja. Huyu mtu naweza kasema hata hakuwa na imani hata ile kidogo.
Alikuwa ni tupu, hana imani hata moja, hana imani hata ile ndogo. Anauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja kinachokaa tumboni masaa 4. Huyu mtu hakuwa na imani. Kama alikuwa nayo basi sijui ni asilimia 0.0 ngapi, mimi sielewi. Wala Biblia haielezi nyakati zile zilikuwa nyakati za njaa, kwamba watu kweli hawana chakula. Biblia haielezi. Na bila shaka wakati huu ulikuwa wakati wa Isaka kubarikiwa sana na Mungu. Ulikuwa wakati wa Isaka anapanda mbegu moja, mbegu ile inazaa vipisi 100. Ulikuwa wakati ambao Isaka ulikuwa wakati wa baraka nyingi, mpaka maeneo mengine aliyokuwa naenda mpaka wale watu wanamfukuza. Kuna maeneo Isaka alifukuzwa, wanasema hapana, wewe hatuwezi kuishi na wewe, bila shaka wewe una nguvu kuliko sisi, wanamfukuza. Huyu mtu alikuwa ajabu sana, kuwa na imani haba. Ukisikia imani haba ndio hii. Tukisema mzaliwa wa kwanza, hebu sikiliza mambo aliyopoteza. Haleluya, haleluya. Mzaliwa wa kwanza alikuwa na haki tatu. Haki ya kwanza ilikuwa ni kuwa kiongozi wa swala zima la kuabudu Mungu na kuwa kiongozi wa familia. Nimeandika alipoteza uongozi wa swala zima la kumwabudu Mungu. Maana heshima hiyo ilikuwa anapewa mtoto wa kwanza aliyefungua tumbo, malimbuko ya nguvu ya wazazi wake. Alipewa nafasi hiyo. Yeye alikuwa bosi, kiongozi wa mambo yote ya kumwabudu Mungu pamoja na familia yote kwa ujumla. Alikuwa anapewa yeye. Kwa hiyo alipoteza hilo jambo. Lakini jambo la pili, alipoteza sehemu ya mara mbili ya urithi wa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza kwa Israeli, kwa wana wa Israeli, alikuwa anapewa mara mbili ya watoto wengine. Anapata double portion. Kama watoto wote wanagawiwa heka moja moja, mtoto wa kwanza anapewa heka mbili. Alipoteza. Lakini jambo lingine alilolipoteza ambalo liko kwenye haki ya mzaliwa wa kwanza ni kuwa na haki katika baraka za agano ambalo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Baraka zote za Ibrahimu alizipoteza kwa chakula kimoja. Alipoteza nafasi ya kuwa kiongozi wa mambo ya kimungu na kifamilia. Akapoteza nafasi ya kupewa mara mbili ya urithi, lakini pia akapoteza baraka zote za agano zilizoachiliwa na Mungu juu ya Ibrahimu. Haleluya. Mtu huyu hakuwa na imani. Mtu huyu hakuwa na imani. Mungu asifiwe sana. Unajua inawezekana. Sasa huyu mtu alikuwa ni mwindaji. Mwindaji, kimbia hapa na pale na nini. Amerudi safari ile au wakati ule hakupata kitu. Amerudi, Biblia inasema alikuwa na njaa, halafu amechoka. Njaa haijatajwa pale, njaa haijatajwa pale, lakini tunajifunza kuwa alikuwa na njaa, maana aliomba chakula. Lakini pia alikuwa amechoka. Kwa alikuwa na njaa, alikuwa amechoka. Mtu huyu alikuwa hana imani. Na unaweza ukaona yeye alikuwa ni mtu, unajua mtu ambaye hana imani Hata ukimwambia nitakupa kitu kesho kutwa, anaona ni miaka mingi sana. Hata ukimwambia subiri nitakupa mwakani, anaona ya nini miaka yote hii? Ya nini muda wote huo? Mtu ambaye hana imani ndani yake hana uvumilivu hata kidogo. Njaa ya siku moja inapoteza heshima yake, inapoteza mambo mazuri ya Mungu. Njaa ya siku moja inapoteza vyeo vyake vyote, nafasi yake yote, uongozi wake wote, heshima yake yote. Njaa ya muda mfupi. Huyu mtu hakuwa na imani. Mungu atusaidie sana. Mtu asiyekuwa na imani, hata akikuomba kitu anataka umpe pale pale. Mtu asiye na imani ana dalili ya kutokuwa mvumilivu. Na ndio hii aliyokuwa nayo huyu jamaa. Wewe njaa ya siku moja. Ili jamaa alikuwa la ajabu sana. Na inawezekana hata alikuwa hata alifungi na kuomba. Unajua mtu aliyezoea kufunga na kuomba, mimi unaninyima chakula cha siku moja. Sina kupongeza na kupongeza na kupa na mkono. Siku moja. Ili jamaa alikuwa alifungi. Mungu atusaidie sana. Wangapi hawafungi kabisa? Nyosha mkono. Hapa Mungu awabariki sana nyinyi wote mnafunga. Safi sana. Mfungaji unamnyima chakula kimoja. Yeye chakula kimoja. Sana kuwa rafiki yako. Lakini wale wanaotaka kula kila siku, unakula tu. Asubuhi unakula. Ule ulaji wa kitoto. Kuna watu wengine watu wazima wanakula kama watoto. Kama mtoto ananyonya saa 1, saa 12, ananyonya kila saa. Shawahi kuona watoto wa namna hiyo? Na watu tuliozaliwa nao walio wakubwa wanasema, huyu alikuwa ananyonya huyu eti mimi. Na mimi mlikuwepo. Ila kweli walikuwepo na mnanisingizia tu. Wewe unakula asubuhi, unakula, unakula, unakunywa, unakula, unakunywa, yaani hata akikupunguzia Mungu usingizi na usiku unakula. Sasa siku ukikosa mawindo kama Esau, unaweza ukapoteza haki yako. Nimekaa pale Nkinga kwa mchungaji wa wafanyakazi na wanafunzi. Wanafunzi hawakuwa wengi sana, lakini walikuwa kama 500 hivi. Na mimi na wale waliwekwa, mimi ndio nilikuwa mlezi wao. Kesi nyingi sana. Kesi nyingi sana. Na wengine yani na vitu vingine hata sio vya kusema. Jamani, chips moja 2000 inapoteza, inaharibu maisha ya mtu. Saidie sana. Hili jamaa alikuwa na imani. Unajua alifikiri itachelewa sana ile ahadi. Haleluya. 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 Esau alifikiri itachelewa sana ile ahadi. Alifikiri itachelewa, labda alikuwa anaangalia na huyu baba mpaka afe, maana ile haki ya mzaliwa wa kwanza mpaka baba yako afe au akaribie kufa ndio akuachilie vitu. Mzee, rahisi sana. Hamna, mimi inanihusu nini haki ya mzaliwa wa kwanza? Wewe nipe chakula bwana, maana nataka kufa. Mungu atusaidie. Halafu kufumba na kufumbua, ikafika siku mzee Isaka anamuita Esau, anamwambia mwanangu, sasa Nataka kukubariki. Naona muda wangu unaisha. Yeye alifikiria hadi iko mbali sana. Kumbe ghafla inafika. Watu wasiokuwa na imani. Mungu unapomngoja Bwana, usifikiri Mungu anachelewa. Wewe subiri, anakuja hapo. Acha haraka zako. Jenga imani yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yule mzee akamwambia, njoo mwanangu, na alikuwa anapendwa sana. Sasa karekebishe, kafanye hivi na hivi, kama unavyonitengenezeaga uniletee sasa. Nataka kuachilia baraka zako, nataka kuachilia baraka zangu juu yako. Yule jamaa mara moja akakimbia kwenda nyikani. Alikuwa ni, unajua ukiwa mwindaji lazima uwe na uwezo wa kukimbia sana. Uwe mwepesi, uwe na mwili ambao unaweza ukapita kwenye mchochoro fulani hivi, halafu uwe na uwezo wa kutimua mbio. Hiyo ndio sifa ya mwindaji. Sisi kule tuliwinda winda sana kule. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Alipoenda tu, alipoondoka tu, baada ya muda mfupi, anaporudi na yule mnyama, kila kitu kilishafanyika. Baraka tayari zilishaenda, zilishaondoka. Biblia inasema hata ulipofika wakati wa yeye kubarikiwa, aliutafuta kwa machozi na kulia. Alimlilia baba yake akamuuliza, baba, hivi wewe una baraka moja tu? Una baraka moja tu? Bila shaka alikuwa kwa mazingira ambayo analia kiasi cha kuchanganyikiwa. Lakini kilichosababisha, hakuwa na imani ya kutosha. Kuna nyakati tunapita kwenye mazingira magumu, vumilia. Ni nani aliyepokea kutoka kwa Mungu? Ni nani aliyepokea vitu vya Mungu ambaye hakuvumilia, ambaye hakuwa na imani? Vumilia, tulia, jikaze. Bwana anakuja huko. Haleluya. Na wala hachelewi. Haleluya. Na wala hachelewi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Usiwe na imani mbovu kama ya Esau. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jamani, muda usipotosha nitamalizia wiki ijayo hivyo vipande. Wangapi mnaniunga mkono? Amen. Amen. Kwa hiyo kuwa na imani haba ni hatari. Biblia inaeleza ya kwamba huwezi ukampendeza Mungu bila imani. Imeandikwa Waebrania 11 mstari wa 6. Imani ndio inatibua furaha ya Mungu. Imani ndio inatengeneza furaha ya Mungu. Imani ndio inamnyanyua Mungu mahali alipo. Imani ndio inamsukuma Mungu akutendee. Imani ndio inamfurahisha. Imani ndio inampendeza Mungu. Usipokuwa na imani, maana yake ni mtu wa kumchukiza Mungu. Huna imani, wewe unamchukiza Mungu asubuhi, muda wote unamchukiza Mungu. Bila imani huwezi ukampendeza Mungu. Andiko la kiufunuo. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu, kuna mistari mingine wanachomoa ya kiufunuo. Wewe unaweza ukaanza kuhoji, inawezekana hivi imani ndio inamfurahisha Mungu? Yaani ndio hivyo, pigia mstari. Maana aliyesema neno ni Roho Mtakatifu, aliyeliandika ni Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Na Roho Mtakatifu anamjua Mungu vizuri. Roho Mtakatifu amfahamu Mungu vizuri, na yeye pia ni Mungu. Haleluya, haleluya. Imani inampendeza Mungu. Katika hitaji lako jenga imani. Katika haja yako jenga imani. Haleluya, haleluya. Sisi tumejenga imani ya kujenga jengo hili.
Watu 3,000 wawemo humo mawaziri, wawemo humo wakurugenzi, madaktari, wafanyabiashara, watu wa kawaida wote. Hiyo ni imani, hata kama tuko wachache kama unavyotuona. Maana tunajua imani inapendeza moyo wa Mungu. Haleluya. Imani inafurahisha moyo wa Mungu. Jenga imani yako, utaolewa. Jenga imani yako, Mungu atakupa fedha. Jenga imani yako, Mungu atakuinua kazini. Jenga imani yako, Mungu atakutukuza kihuduma. Tengeneza imani. Imani inafurahisha moyo wa Mungu. Haleluya. Kuwa na imani haba ni kumchukiza Mungu. Atakuwekea kaalama kakukusahau. Mungu atusaidie sana. Imani ni ufunguo wa kila kitu kutoka kwa Mungu. Ukitaka chochote kutoka kwa Mungu, wewe cheza na imani. Cheza na imani. Ukitaka kupokea wokovu, wewe cheza na imani. Ukisoma Warumi 10 mstari wa 9 mpaka 10, bila shaka wainjilisti wanafahamu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki yake, na kwa kinywa chake mtu hukiri hata kupata wokovu. Haleluya. Imani yako inaweza kuleta haki zako zote kutoka kwa Mungu. Lakini huyu ndugu yetu Esau hakuwa na imani hata kidogo. Kuna mambo mengi sana, lakini pia katika imani tunaweza tukapata amani katika shida zetu. Ukisoma Filipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Lakini pia kutoka na imani yetu tunaweza tukapokea nguvu za Mungu katika huduma. Waefeso 1 mstari wa 19. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mambo mawili ya kufanya ukitaka uwe na imani: uiboreshe, uitengeneze, uichokoze, ustawishe, iwepo imani. Jambo la kwanza ni kusoma neno la Mungu na kulitii. Kulisikiliza neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu na kulitii. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatibua na kurutubisha imani yako. Mtu asiyesoma neno la Mungu hakuna imani ndani yake. Mtu asiyesikiliza neno la Mungu hakuna imani ndani yake. Ana moyo kama wa Esau. Haleluya, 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 haleluya. Ukisoma Rumi 10 mstari wa 17. Nani anaweza kusoma pale? Bila shaka wainjilisti wanafahamu mstari huu. 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mtu aliye na masikio ya kusikiliza neno la Mungu, anayependa kwenda kusikiliza maneno ya Mungu, anayependa kusikia Mungu anasema nini, mtu anayesoma neno, imani yake inarutubishwa. Hata kama ilikuwa chini, inatengenezwa, inaundwa upya, inakuwa. Mtu anakuwa na imani. Mtu asiyesoma neno la Mungu, mtu asiyeenda kusikiliza neno la Mungu, huyo imani yake ni hafifu. Na dalili zote hizi alikuwa nazo huyu jamaa anaitwa Esau. Lakini jambo la pili kinachotengeneza imani ni tabia ya kukumbuka matendo ya Mungu aliyokutendea. Tabia ya kukumbuka Mungu alivyokusaidia kwenye shida, Mungu alivyokusaidia kwenye matatizo, Mungu alivyokusaidia kwenye mambo mbalimbali ambayo ulikuwa umekwama. Ukiwa na tabia ya namna hiyo, hiyo inakutengenezea, inakuundia imani. Na hiyo ndio alitumia hata Daudi alipokutana na Goliati. Alirejea nyuma, akakumbuka Mungu alichofanya naye, Mungu alichotumika naye, Mungu alivyoonekana. Daudi akapata nguvu, akapata imani, imani yake ikaongezeka, Akasema huyu Mfilisti hakika atakuwa kama mojawapo wa wale, yani simba na dubu. Haleluya. Kuna watu wanakumbuka matatizo tu, hawakumbuki mahali gani Mungu amewasaidia. Yaani wewe imani yako itakuwa ndogo tu siku zote. Tena kama hasa watu waliookoka. Yaani Mungu alikuokoa. Yaani Mungu akikuokoa, yaani hilo ndio hitaji kubwa sana unalolihitaji wewe. Kubwa sana wewe kuokolewa na Mungu. Yaani katika hali ya kawaida Mungu alishakuokoa, alishamaliza. Unataka nini? Kama ni kuoa ni kitu cha kawaida, kuolewa ni kitu cha kawaida, kuzaa watoto ni kitu cha kawaida, kuwa na nyumba ni kitu cha kawaida. Hata Yesu hakuwa na nyumba. Kuwa na gari ni kitu cha kawaida. Hata Yesu hakuwa na magari, hakuwa na vitu vyote hivyo ambavyo unaviona na tena ni vya muda. Lakini wokovu huo Bwana aliyokupa sio wa muda, ni wokovu wa maisha yote, ni wokovu wa milele. Haleluya, haleluya. Kama Bwana hajakupa kitu, yuko sawa tu. Kwamba mbingu zilikaa kule juu, kasema huyu tumuokoe, huyu tumuokoe, huyu pastori tumuokoe. Wakakaa wakakubaliana, wakanitafuta mpaka wakaniona. Mbingu hakuna aliyeokoka bila mbingu kukubali. Nakwambia akaniokoa, alafu nijaza na akaniwekea na Roho Mtakatifu alama ya muhuri. Wewe ni mtu, yani mimi ni mtu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Kwetu ni mbinguni na haki zangu ziko mbinguni, kila kitu kiko mbinguni. Haleluya, haleluya. Hiyo inatosha, hata asiponipa gari, hata asiponipa nyumba. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu nakushukuru. Tusije tukamwona Mungu vibaya. Alishafanya mambo mazuri kuliko. Shida yetu ni akili inawaza pafupi sana. Mungu atusaidie. Haleluya. Kipande kingine kinachotengeneza imani ni kwa kutembea na watu wenye imani. Ukitaka uwe na imani, ukitaka imani yako ikue, ukitaka imani yako iwe bora, ukitaka imani yako iwe na afya nzuri, tembea na watu wenye imani. Usitembee na watu waliochoka. Usitembee na Esau, mtu ambaye hana imani hata kidogo, mtu ambaye hana uvumilivu hata kidogo. Tembea na watu walio na imani, na wewe utakuwa na imani. Haleluya, haleluya. Imani, imani, imani. Imani, imani. Mithali 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20.
Mithali 13 Biblia inasema, enendeni pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Mstari wa 20. Ndio. Ataumia. Hiyo Mithali 27 mstari wa 17.
Biblia inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Asante sana. Haleluya. Tembea na watu wenye imani. Ukitaka uwe na imani, tembea na watu wenye imani. Acha kutembea na watu wasio na imani, watakupoteza. Na kutembea na watu wa imani. Biblia ipo hapa, ina watu muhimu sana, ina watu wenye imani, watu waliokaa katika imani, na wengine mpaka walibatizwa majina ya kwamba huyu ni baba wa imani, watu waliomwamini Bwana. Tembea na watu hawa, wachunguze, waangalie, wasoma maisha yao, chunguza maisha yao. Watu wenye imani, utaanza kuona ya kwamba kila kitu kinawezekana.
Utaanza kuona ya kwamba ahadi za Bwana ni za kweli. Utaanza kuona neno la Mungu ni la kweli. Utaanza kuona Mungu ana upendeleo. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Nilianza kuangalia watu jinsi walivyofanya. Naingia kwenye mitandao na wasikiliza wanavyozungumza. Nimeangalia makanisa makubwa ya Wamarekani, nimeangalia makanisa makubwa ya Waingereza, Wajerumani, nimeangalia makanisa makubwa ya wa Nigeria. Nafungua, naangalia na wasikiliza wanazungumza. Kuna mtu mmoja Nigeria anajenga kanisa la watu milioni 1 wakiwa wamekaa pamoja. Halafu anaka kanisa kama haka. Wewe unaonaje? Na kitu anachotuzidi ni anachonizidi ni Kiingereza tu. Lakini kanisa kama haka na analemba kweli, anasema au najua ili kanisa tunaloenda kulijenga, ndugu zangu, anawaambia washirika. Na baada ya hapo wametengeneza kama klipu kazuri hivi. Halafu anatupeleka sasa kule kanisa linajengwa. Acha bwana. Halafu anamalizia na kimdada fulani ndio kanachambua vizuri ile kanisa, kanalielezea. Na ilikuwa chini ya linaendelea kujengwa. Hapa kulikuwa kutakuwa na nini na kitu gani hapa, si na nini nini, kanazungumza kimdada tu ka miaka kama 20 na nini na nini. Nasema huyu si ananizidi Kiingereza tu huyu mchungaji huyu. Na mimi hata kama sitafika huko kwenye kanisa la watu milioni 1, tutajenga la watu 3,000. Watu wenye imani. Jifunze kwa watu. Usitembee na mtu aliyechoka choka. Imani ile ya kuona mpaka aone dalili fulani. Sisi tunaamini bila dalili yoyote. Ukuta nazungumza mipango ya hela nyingi, malaki, mamilioni. Wakati mwingine naweza kusema nataka bilioni 2 kujenga hapo, halafu hata baiskeli sina. Tembea na watu wa namna hiyo, hawa watakutengenezea imani. Hautakuwa umechoka choka. Utatoka kwenye mazingira kuna mlaumu Mungu kila wakati. Kumuona moyo wako umechoka, hauna furaha, maana huna imani ndani. Kwa taarifa, na yeye hakufurahii Mungu kwa sababu una imani. Usiwe kama Esau. Usiwe kama Esau. Ya siku moja, nje ya masaa machache unauza. Yeye aliona ahadi hiyo iko mbali. Aliona atachelewa sana kufa Isaka. Aliona ni mambo ya kawaida. Haleluya, haleluya. Ndio mwanangu, sasa nataka nikubariki. Nenda kanitengenezee. Alilia machozi makubwa. Na alipotoka hapo, baada ya kujua mdogo wake amechukua ile baraka yake, akasema huyu namaliza baada ya muda mfupi. Namfuta kabisa huyu. Yakobo kilichomsaidia ni nini? Ni mbio. Ni kutimua mbio na kupotea. Lakini na yeye alikuwa anaenda. Angepotea na yeye. Maana yule jamaa alikuwa na uchungu sana. Amelia kwa mauchungu mengi. Ana amempotezea nani. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usimuone Mungu yuko mbali. Mungu yuko karibu. Tuachie tu hapo. Tuwe na kiasi.
Tutamalizia haya mambo matatu. Wangapi mnaniunga mkono? Jamani, ndio maana Mungu ameweka Jumapili nyingi nyingi. Eh? Amen. Tutajifunza maneno ya Mungu. Tukiendelea.